Elikunda TV.
Yes, leo tuko na mchungaji Mashimo. Habari yako mchungaji?
Nzuri, habari ya kwako?
Ni nzuri. Unaongeleaje kwanza swala la utumishi?
Ninamshukuru Mungu, utumishi ni mzuri kwa sababu Mungu anamfanya mtu kuwa mtumishi kwa utukufu wake.
Mbona sasa hivi inasemekana wachungaji ni wengi sana, watumishi ni wengi, lakini wapo kimaslahi zaidi. Wewe unaliongeleaje hilo?
Watumishi bado hawajawa wengi, bado wanatakiwa waongezeke. Dar es Salaam ina watu si milioni ngapi? Yaani natamani wote watumishi wa Mungu. Bado kazi ni kubwa, bado watumishi ni wachache.
Hicho kipawa cha kuwa mtumishi ulikianza kukiona lini? Yaani mpaka kuamini mimi mtumishi bora naweza kawatumikia watu.
Mungu alinitoa miaka mingi iliyopita. Yeah.
Na nani alikuaminisha kwamba unaweza?
Roho Mtakatifu.
Hapa mara ya kwanza ulikuwa unaongea na Mzee Yusuph, kitu gani ambacho umekiona kwa Mzee Yusuph na kumwambia arudi kwenye kufanya muziki, asiache muziki na arudi kwenye game kama kawaida?
Arudi kwenye muziki wa Taarabu, amwimbie Mungu kwa njia ya Taarabu.
Unaona kwenye kitu gani kimemisi kwenye Taarabu?
Uimbaji wa kwake, sauti yake ndio imemisi kwa ajili ya kuwafanya watu wamgeukie Mungu.
Sio kwamba labda kuna watu hawafikishi muziki wa Taarabu zamani ulipokuwa.
Wengi wamebadilisha sana.
Cha kushauri
Mzee Yusuph arudi kwenye uimbaji wa Taarabu kwa mfumo kumwimbia Mungu ili wavune watu kuja kwa Mungu.
Na unaona yuko mbali, atafika mbali zaidi kwenye upande huo.
Akirudi naamini ataenda sehemu mbalimbali sana, atakuwa mwimbaji wa kimataifa, sio taifa.
Unashauri nini wale wachungaji ambao wapo kimaslahi zaidi na sio kwa sababu ya kumtumikia Mungu na kuwasaidia watu ambao wanahitaji huo uhitaji?
Wachungaji wote tu wenye maslahi ya kufanikiwa kwenda mbinguni wazidishe kuwa na maslahi kama hayo. Barikiwe.
Asante.
Amen.
Kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.